Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. Nakuomba kwa roho, e Baba unirehemu nami iye Sayuni. Nakuomba kwa roho, e Baba unirehemu nami kaingie Sayuni. Nakuomba kwa roho, e Baba unirehemu nami kaingie Sayuni. Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. Nakuomba kwa roho, e Baba unirehemu nami iye Sayuni. Nakuomba kwa roho, e Baba unirehemu nami nikaingie Sayuni. Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Mungu. Nakuomba kwa roho, e Baba unirehemu nami iye Sayuni. Go mdogo mdogo, mdogo mdogo, twaenda mdogo mdogo, mdogo mdogo, twaenda mdogo mdogo. Comrade Magufuli, Comrade Magufuli, jipe moyo, jipe moyo, hata wakubeze, jipe moyo, uwe na moyo mkuu wa ushujaa, uwe na moyo mkuu wa uongozi, jipe moyo, jipe moyo, hata wakutukane, jipe moyo, wakibeza kazi zako wewe jipe moyo, wakitukana juhudi zako, oh, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Kazi zako zote Mungu ameziona, kazi zako zote Watanzania wameziona. Comrade Magufuli, jipe moyo, timiza wajibu wa kutumikia taifa, timiza wajibu wa kuwatumikia Watanzania. Watanzania walikuamini wakakupa nchi uiongoze, na Mungu Baba alikuamini akakupa nchi, sasa unaiongoza. Jipe moyo comrade, jipe moyo comrade, jipe moyo comrade, jipe moyo, hata wakitukana jipe moyo. Ikifika asubuhi mwite Mungu. Ikifika asubuhi wewe omba Mungu. Wakikutukana wewe omba Mungu, omba Mungu atakupigania, omba Mungu atakutetea. Comrade Magufuli John, jipe moyo, fanya kazi, iko siku watakukumbuka, iko siku watakukumbuka, iko siku na Mungu atakulipa, iko siku Mungu atakulipa. Hey, chapa kazi, oh, chapa kazi, uwe na moyo mkuu wa uongozi, uwe na moyo mkuu, wala usichoke. Wengine watakutukana, watakuziaki, wataziaki juhudi zako. Comrade Magufuli, Comrade John Magufuli, Comrade John Magufuli, John Magufuli, John, Comrade jipe moyo, Comrade jipe moyo, jipe moyo.
Mungu yupo, Mungu yupo kama shujaa mwenye kutisha, ili atusaidie, ili atusaidie kama shujaa mwenye kutisha, ili atusaidie, ili atusaidie, ili atusaidie, ili atusaidie. Ana upanga kama kuwili. Mungu yupo, shujaa wetu, shujaa wetu, oh, shujaa yetu, shujaa wetu Yehova, shujaa yetu Yesu, shujaa wetu Yesu. Mungu yupo mwenye upanga ukatao kuwili kama shujaa mwenye kutisha. Kapulo, Moba, Pweto yote, Pepa yote, Kalemi, wainifundisha Wakongo niwe nasema kila jambo. Merci sana, merci sana, merci sana, merci sana. Bonjour Papa Pasteli. Nikawauliza Wakongo, Yesu mnamuitaje? Wakanambia Wakongo tunamuita Jezi. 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 Nikawaambia Wakongo, narudi nyumbani Tanzania, nitapitia Goma, nitakwenda mpaka Bukavu, nitaingia Rwanda, nitafikia Uganda. Ilikuwa zamani sana, miaka 25 iliyopita. Wakaniambia Papa Pasteli, Papa Pasteli kwa heri. Nikamwambia merci sana, merci sana, merci beaucoup, merci beaucoup. Nikamwambia Wakongo, Mungu akipenda nitarudi tena kwa Mejo. Wengine walikuwa makamanda Nuru Marekani, Luamba, Luamba, Captain Luamba, wainipokea vizuri Kongo. Wakasema Papa Pasteli, karibu mnyama ya mpoli. Nikauliza Wakongo, hii nyama gani? Wakasema makako, makako. Akili kanijia, nikakumbuka nyumbani Tanzania, kumbe ni nyani. Kwa hekima nilikula. Kongo, oh, Pweto, ziwa Tanganyika, nikelekea Moba. Merci, merci sana, merci sana, merci sana, merci Papa Magang, merci Papa Rwamba, merci sana, merci sana. Shujaa wetu Yesu, shujaa wetu Yesu, Yesu, Mase. Haleluya. Kama solo gitaa twende pamoja. Haleluya. Watashindana lakini hawatashinda. Ubarikiwe. Mungu akulinde. Mungu akusaidie. Mungu akutetee. Tuko pamoja katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Akakapulo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Asante sana, asante sana.
Tukiwa na ajenda ya kudumu, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa, tutatoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Kwa maisha haya ya sasa, utukufu wa sasa utazidi utukufu ule ujao. Maombi haya ambayo naomba na wewe ukiamini na ukapita mule mule leo, jana, kesho na hata milele, Utabarikiwa sana. Mungu atakuokoa na kila upepo mbaya. Katika maisha upepo mbaya upo, lakini Mungu atakusaidia. Hatuna maana kwamba hatutapata misukosuko. Misukosuko lazima. Lakini ufanyaje ukifika katika misukosuko unafanyaje? Haleluya. Na ndio maana tunahubiri na tunafundisha kwa mambo ya sasa na yale yajayo. Kwamba mimi naondoka na kuachia nyumba hii, ikifika usiku utakuwa unawasha taa, ikiwa asubuhi unazima taa. Huo ni mfano tu. Na hapa kuna banda la kuku, ikifika asubuhi wale kuku unawafungulia. Kwa kila majira yakibadilika, na wewe ufanyaje majira yakibadilika? So mambo huwa yanabadilika, hayawagi vile vile. Ndio maana tunamhitaji Mungu kila itwapo leo. Sasa kunaweza kukacha tukiwa bado tunasema na yale ambayo yanatupasa kuyasema tusiyamalize, kwa sababu leo hii ukapata mwaliko, mimi au wewe, twende tukahubiri West Adam. Lazima ukifika kule ujue na ubiri wazungu wanaoishi nchi tajiri. Matatizo tulionao sisi huko Afrika, kule kwao si matatizo, walipatia majibu miaka 200 iliyopita. Kwa watakushangaa sana kule wazungu kawaambia, naomba wale ambao wanahitaji magari wasimame. Watakushangaa, hiyo unasema nini? Hivi kwenu huko Afrika kuwa na gari nako ni muujiza? Watakushangaa kweli kweli. Kwa hiyo ukienda nchi kama zile, lazima wewe usizungumzie habari za huku kwamba gari gari muujiza ishara. Watakushangaa kweli. Wataambia mchungaji, mhubiri umemtoa wapi huyu? Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mambo mengi tunayoyaona yako ndani ya uwezo wetu. Hayo ambayo sisi tunaita matatizo yako ndani ya uwezo wetu. Nakwambia kweli kabisa. Ukijua kwamba wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu aliyemtawala, ndani yako aliweka utawala. Ndio maana alisema nenda ukatawale, ukatiishe vitu vyote. Nenda ukatawale na ukatiishe vitu vyote. Ukatiishe samaki wa baharini, ukatiishe wanyama na kadhalika. Wewe uliumbwa kuwa mtawala. Mpaka Mungu ajiridhishe kwamba jambo hili, na Mungu huwa hatembei na mafala kama mimi. Hataki hata kidogo.
La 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 la. Kwa maombi nitasimama, tasimama. Kwa maombi nitasimama, tasimama. Kwa maombi nitasimama, tasimama. Kwa maombi nitasimama, tasimama. Kwa maombi nitasimama.
Usikose ibada kesho Jumapili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili na Maombezi Tanzania ambaye amedumu zaidi ya miaka 37 katika huduma ya Injili, mwenye mafundisho na mahubiri yenye mashiko. Anajulikana kama Chuma cha Reli, Antony Lusekelo, Supercharge ama Transformer. Njoo uchukue baraka zako. Yeye atashughulika na mahitaji yako tu, hatachukua dini yako. Dini yako atakuachia. Yeye atakufundisha na mafundisho yake hayabagui dini.
Nchi takatifu, nchi takatifu, nchi takatifu.
Biblia inasema kitabu cha Mithali, hekima za Sulemani mwana wa Daudi. Huo nao ni ujumbe. Mithali mlango wa kwanza. Hekima za Sulemani, Mithali Sulemani, yani hekima za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Msisitizo huu unataka wewe uwe makini kusikiliza. Ndio maana wanasisitiza hapa. Sio mtu holela huyu, ni mwana wa Daudi aliongoza Israeli miaka 40, aliyempiga Goliath. Nataka ujue kwa nini imeandikwa hivyo. Unafungua utasema Mithali Sulemani mwana wa Daudi. Wanataka hapa akili yako ifunguke kwamba alioandika sio hohehahe tu mtu tu. Ni Sulemani mwana wa Daudi aliyekuwa mfalme wa Israeli kwa miaka 40. Na mengi ya mambo ndani ya Daudi, shujaa, mtu aliyetembea na Mungu, mwimbaji wa Zaburi, kadhalika na kadhalika. Alirudishia taifa heshima kwa kumpiga Goliath Daudi. Na mimi Sulemani, mimi sio mtu hohehahe tu, ni mfalme. Naongoza nchi, naongoza majeshi yenye usubutu wa kupigana vita na nchi zote. Syria, Ashuru, Palestina, Wafilisti, Lebanon na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mimi ni mfalme wa nchi hiyo. Naitwa Suleiman. Na mimi kwa msisitizo na kuoa kidogo. Hii ni na mimi nipate upako wa huyu jamaa hapa. Suleiman anasema nini? Huyu mfalme, huyu mwana wa Daudi. Twende taratibu. Sulemani anasema maandalio ya kila jambo ni wajibu wa mwanadamu. Maandalio ni ya mwanadamu. Lazima fikra zako ziandae toka moyoni kabisa jambo hilo, jambo fulani. Lile jambo kisha liandaa, ndio Mungu analipunzia pumzi ya uhai.
Linakuwa nafsi hai. Wewe umeandaa, unahitaji ushirika wa Mungu. Mungu analipulizia pumzi ya uhai, linakuwa nafsi hai, linaingia kwenye utendaji. Kwa vile Mungu alivyokuumba na anavyokuheshimu na una moyo wa haki, anaamini utakaoliandaa litakuwa jema, litampa Mungu utukufu. Jawabu la Bwana, bali jawabu la ulimi, jawabu la ulimi, ulimi. Kwa ulimi twabariki, kwa ulimi twarani, kwa ulimi twakiri. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ulimi una nguvu kubwa mno ukiutumia vizuri. Jawabu la ulimi utoka kwa Mungu. Lazima ulimi utamke kitu. Tulisema Ijumaa hapa, sisi sote hapa tumeumbwa kama watawala, kama Mungu. Kila mtu aliyejiliwa na maneno ya Mungu kama yeye ni Mungu huyu. Anasema Yesu cha Yohana, waliojiliwa na maneno ya Mungu ni miungu, akiwa mmoja ni Mungu. Mungu anamwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu wa Farao. Na miongoni mwa sifa za Mungu ni uwezo wa kuumba. Mungu anaumbaje? Aliumba kwa kusema. Akaamini masemo yake, akasema. Na sisi tunaamini tukisema, jawabu la ulimi wangu huletwa na aliye juu, aliye hai. Mtoto wa mfalme Sulemani anasema hivi, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatadhibitika. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatadhibitika. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa sababu ya siku mbaya. Hata wabaya wameumbwa na Mungu kwa ajili ya siku mbaya. Mtu kama mimi niliye mwema, Mungu hawezi kunitumia kuchonganisha watu. Shetani hawezi kunitumia, maana sina hiyo character ndani yangu, hamna hivyo virusi sina. Atapata tabu sana mimi kunitumia shetani kuchonganisha watu. Lakini kuna watu wabaya waliumbwa kwa ajili ya siku mbaya, na hii sitaki kuwatumia katika ubaya. Lakini usiwe wewe, na Mungu akusaidie. Kila mwenye roho, mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kila mwenye kiburi, Sulemani anasema, ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kwa kuwa mambo ni mengi, hilo nakuachia. Kwa rehema na kweli uovu usafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na uovu. Njia za mtu zikipata kibali kwa Bwana, hata adui zake hujipendekeza kwa mtu huyo. Ukitaka upendeleo kwa wanadamu, tafuta kibali mbele ya Mungu. Mwisho hata maadui watakuwa marafiki zako. Midomo ya haki ni furaha ya wafalme. Midomo ya haki ni furaha ya wafalme, na upenda yeye asemaye yaliyo sawa. Midomo ya haki ni furaha ya wafalme, na yeye anapenda sana wanaozungumza mambo yaliyo sawa. Hasira ya mfalme ni kama ujumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima atautuliza. Ulimi laini huvunja mifupa.
Ni haki mfalme aghadhibike. Lazima mfalme aghadhibike. Lakini mtu mwenye hekima ana uwezo wa kutuliza hasira ya mfalme. Mfalme akapoa. Kuna uhai katika nuru ya uso wa mfalme, na fadhili zake ni kama wingu la masika. Kuna uhai kwenye kipaji cha uso wako. Tukitazama tu kipaji cha uso wako tunajua naongea mtu aina gani. Kipaji cha uso kinasema hii ndio reception. Selemani anasema kipaji cha uso wa mtu kina uwezo wa kuzungumza. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Ni afadhali uwe na hekima kuliko kuwa tajiri mpumbavu. Naam, yafaa sana kuchagua ufahamu kuliko fedha. Uanze kwanza ufahamu, fedha baadaye. Ndio maana fedha Mungu tupake kidogo kidogo ili tuweze kuzimiliki. Zikija nyingi uwezo wetu wa kumiliki unakuwa haupo. Kwa nafuu uanze kwanza kupata ufahamu, fedha ifuate baadaye. Maana fedha ni nafsi. Fedha inasema. Fedha inaweza kukuongoza kule ambako inataka yenyewe kama huna ufahamu. Fedha ina uwezo wa kubadilisha kama una ufahamu. Lakini ukiwa na ufahamu una uwezo wa kuitawala. Bwana Yesu asifiwe sana. 18. Kujitenga ni jambo muhimu sana. Kuna kusaidia kubaki na mashauri yako wenyewe. Kuna kusaidia marafiki wasikuondoe kwenye reli. Ajitengae na wenzake, utafuta matakwa yake mwenyewe, ushindana na kila shauri jema. Ondoa kushindana kila shauri jema. Kujitenga ukufanya kuwa wewe. Maana kuna marafiki waanza kuondoa kwenye reli. Kwa hiyo jambo ambalo umekusudia. Watu wengi sana mitaji imepotea kwa sababu ya urafiki. Wewe unachukua nguo wapi? Mimi nachukua Japani. Japani hamna. Nguo nzuri ziko kule wapi kule? Falme za Kiarabu. Amekutoa kwenye reli. Ukaacha kwenda kule ambako ulikusudia kwenda. Na unapoanza njia mpya kila siku unakuwa mchanga kila siku. Na wakati unakwenda, mnisamee watu wazima. Hata mimi mtu mzima, lakini sio sana, kidogo. Ukishafikia miaka 55 haujafanya chochote, uwezekano wa kuendelea unahitaji muujiza. Narudia tena, ukifikia miaka zaidi ya 55 usizani utafanya maajabu katika maisha yako. Na Mungu hana upendeleo, anasema komboeni wakati, kila jambo na wakati wake. Ndio maana wakati uliopewa utumie vizuri. Mkumbuke Bwana Mungu wako siku za ujana wako. Na ndio maana kuna vita vikubwa sana kati ya wazee na vijana. Hiyo vita viishagi. Sasa vijana wanataka kuchukua nafasi za wazee, wazee wataki kutoka. Ukitaka kuona duniani kuna chuki mahali penye vijana, wazee watakandia, vijana hawa, sisi watu wazima. Vijana hawa. Vijana ndio wana nguvu bwana wewe, ndio wana maono. Wewe ota ndoto tu. Wakati ule napigania uhuru, bwana, sasa hivi hatuongee habari za uhuru, naongea habari za wanaongea habari ya smartphone. Sijui takataka na kadhalika. Ndio. Ndio maana wakati ulionao utumie vizuri. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, kumbuka.
Kumbuka, mpumbavu, Sulemani 18 mstari wa pili. Mpumbavu, sababu neno zito nitaje andiko, sio kama natukana mimi. Misali 18 mlango wa 18 mstari wa pili. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake uziaki tu. Mpumbavu huwa hapendezwi na ufahamu. Mambo yanayompa ufahamu hapendi, yanamchosha. Anachoka kusikia, anachoka. Inachosha sana kwa sababu ni mpumbavu. Kwa sababu ni mpumbavu. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kinachobujika chemichemi yenye hekima. Kuukubali uso wake asiye haki si vizuri, wala kumpotosha mtu mwenye haki katika hukumu si jambo jema. 6:18:6. Midomo ya mpumbavu huingia katika fitna, na kinywa chake huita mapigano. Midomo ya mtu mpumbavu huleta fitna, huleta mafarakano. Midomo ya mtu mpumbavu. Sulemani mfalme wa Israeli, mwana wa Daudi. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mitego ya nafsi yake mwenyewe. Kwa maneno utahukumiwa, kwa maneno utahesabiwa haki. 9. Yeye naye aliye mvivu katika kazi, huyu ni ndugu yake, karibu wake sana, ni mharabu. Uharibifu hautahama katika maisha ya mtu mpumbavu. Mpumbavu kusikia, mvivu kusikia, mvivu kufikiri, mvivu kwa kazi ya mikono yake. Maisha yake hayatahama katika uharibifu. Sikiliza. 10. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia na kisha akawa salama. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wenye nguvu, ni kama ukuta mrefu katika mawazo yake mwenyewe. Utajiri unaanza ndani ya mawazo yako mwenyewe. 12. Kabla ya uharibifu, moyo wa mtu, moyo wa mwanadamu hujivuna. Kabla ya uharibifu, ishara ya uharibifu ni majivuno, kujivuna. Majivuno ambayo wewe huna. Ukiona unajivuna, jua anguko lako li malangoni. Lakini kabla ya heshima, anza kwanza kuwajibika. Kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Wanyenyekevu wana nafasi kubwa sana ya kutembea katika neema ya Mungu ndani ya jitihada zao za kila siku za kwenda maisha ya viwango vingine. Unyenyekevu. 13. Yeye anayejibu kabla hajasikia ni ishara kwa mtu huyu ni mpumbavu. Anayejibu kabla hajasikia ni mpumbavu. Sema mara moja, sikia mara mbili. Mtu mwenye hekima hupenda sana kusikia kuliko kusema. Hupenda kuwa mwisho kusema, lakini wa kwanza kusikiliza. Mungu atusaidie sana. Kimbelembele cha kusema sema kitakuponza. Haya ni maneno yangu, sio ya Selemani. Kimbelembele cha kusema sema kitakuponza. Ni alama ya upumbavu, anasema Selemani. Roho ya mtu ile ambayo haitakufa, 14, itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika ni nani awezaye kuistahimili? Usikate tamaa, usichoke. Tafadhali, moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Usikate tamaa, usichoke, kwa maana bado tuko duniani na dunia ni uwanja wa fujo. Usikate tamaa, usichoke. Ukichoka kamwe hautabaki salama. Unaimba zamani, nimekuja oh, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako. Maneno ya wanadamu yanavunja moyo, tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Maneno ya wanadamu yanavunja moyo, tumekuja mbele zako sikia neno lako. Yanavunja moyo, tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Maneno ya wanadamu, maneno yanavunja moyo, tumekuja mbele zako. Nawaleta wana, nawaleta baba, nawaleta mbele zako kusikia. Asubuhi inakuja. Hakuna aliyefika hapo alipofika. Akawa mfano kwako, hakupambana. Walipambana bila kuchoka. Barikiwe sana. Na ndio maana Mungu amewafikisha hapo walipofika leo. Please my friend, don't give up. Limekuja lenyewe. Bwana asifiwe sana. Naomba sana usikate tamaa. Endelea, endelea kutumaini. Endelea kutumaini. Wamtumainio Bwana ni kama milima ya Sayuni, kamwe hawatatikisika. Wamtumainio Bwana ni kama milima ya Sayuni, kamwe haitatikisika. Wakienda kwa miguu hawatachoka, Hawatazimia njiani, watapanda milima kama tai. Rahisi sana vijana wenye nguvu kuzimia, lakini sio hao wamtumainio Bwana. Moyo wa mwenye busara upata maarifa, na sikio la mwenye hekima utafutaga maarifa. Moyo wenye busara hupata maarifa, na sikio la mtu mwenye hekima. 15 anasema Selemani mfalme wa Israeli utafuta maarifa. Moyo wenye hekima utafuta maarifa. Nendeni hekaluni, katika vinywa vya makuhani nimeweka maarifa. Inawapasa kuyatafuta maarifa kwa makuhani wana wa Haruni, ili mpate neema na uwezo wa kumiliki na kutawala mazingira yenu. 17, usijitetee ili kuonekana mwenye haki. Ajitetee kwanza uonekana kuwa na haki, lakini jirani yake uja na kumchunguza. Maana ni wapumbavu peke yao ndio wanaamini kila jambo, lakini wenye hekima kabla hawajaamini kwanza uchunguza. Ndio maana Selemani ameweka bayana maisha yake, mimi ni mwana wa Daudi. Anakupa nafasi ya kumchunguza. Nenda kwenye ukoo wa Yese, wana wa Boazi, ukoo wa Yuda ndio nilikotoka. Lakini pia mimi naongeza pia kuchunguza sio kila kitu, usichunguze sio kuhusu. Hilo nasema mimi sio Selemani. Usichunguze yasiyokuhusu, yasiyokusaidia kulipia watoto ada, usichunguze wewe. Time is money, my friend. Usichunguze tafadhali, na kusii. Usiishi kama barazuli, ishi kama muungwana, mwana wa mfalme wa wafalme, Yesu wa Nazareti, mtu mwenye malaika, mtu mwenye maserafi, mtu anayetembea na makerubi, katika jina la Yesu aliye hai. Usichunguze yasiyokuhusu, yasiyolipia watoto ada, yasiyokuongezea maarifa ya kufuga kuku, yasiyokuongezea maarifa ya kudesign nguo za kuvaa wanawake na wanaume. Usichunguze. Wakati ni mali. Miaka 60 ni kesho tu, utakuwa umechelewa sana. Fanya utafiti mambo yatakayokuongezea kipato, yatakayokuongezea ushirika wako na Mungu Baba. Fanya utafiti kwa hayo. Mambo ya kuchunguza maisha ya watu waachie jeshi la polisi kule. Ndio kazi yao na uhamiaji. Wanajua nani raia nani sio raia, kazi ya uhamiaji. Sasa maandiko yanasema baadaye watu huchunguza. Narudia tena, chunguza mambo ambayo yanakusaidia na msaada, yana tija, yana tija. Ndio roho ya wafalme, ndio roho ya waungwana. Tafadhali nakusihi na kushauri na kupiga magoti sana, chunguza mambo ambayo yanakuongezea chochote. Utasimama kwa kura yako, Sulemani anasema.
Maana kula ukomesha mashindano. Kula ukata maneno ya wakuu. Utasimama kwa kura yako. Nikiojua leo mzee upako kura yako unampa nani? Nasema kura hii nampa mzee wa viwango, Yesu wa Galilaya. Nenda zako Daniel, maana siku ya mwisho utasimama kwa kura yako mwenyewe. Chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Lakini mimi tamtumikia Bwana. 20:18-20. Tumbo la mtu maisha yake yatajazwa na matunda ya kinywa chake. 18:20. Tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake. Kinywa chako kinanenaje katika msimu huu wa corona? Kinywa changu kinasema hivi, katikati ndio katikati ya watu wanaogopa corona zaidi ya kumwogopa Mungu, na thubutu kusema kama mwenda wazimu. Bwana alisema Israeli walimtende jangwani. Mwanamtende uzaa jangwani. Miti mingine yote jangwani inanywea, lakini mtende unazaa. Leo Tanzania katikati ya nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, ni mtende jangwani. Ni mtende jangwani. Ni mtende jangwani. Ukienda Rwanda barakoa. Ukienda Burundi barakoa. Ukienda Kenya barakoa. Ukienda Uganda barakoa. Ukija Tanzania tunakohoa. Ndani ya wiki hii ni wiki ya viwango vingine. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi ndio Lusekelo Anton Thomas yule yule wa mwaka 82 nilipomwamini Bwana, ni yule yule wa mwaka 84, 85, 86, 87, 88, 89, ni Anton Lusekelo yule yule wa mwaka 90, mwaka 2000 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Atashiba matunda kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Anasema Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Hazungumzi tu maamuma tu, ni mfalme wa taifa la Israeli, ni mwana wa Daudi, ni mtu anayejua maisha. Kama mtu atashiba matunda midomo yake kwa Mungu. Mungu, kwani naugua corona? Sijai kuabudu corona hata siku moja. Kwani niugue corona? Si Mungu anasikia? Siwezi kushiba matunda ambayo sio midomo yangu. Noe ni Mungu ni wa haki. Ulisababisha nizaliwe Afrika, Tanzania, nchi maskini ambayo naifahamu sana nchi na watu wake. Ulijua na ubavu. Mimi ningehamishiwa Ulaya, ningekuwa mbali kweli kweli. Mungu asema wewe uende Afrika ili ukasaidie watu. Maana ni kuteleza tu injili, wala usumbuki. Ulaya wala usumbuki. Injili kama hii hapa. Hii unahubiri feni, feni ndio hii unahubiri hapa. We. Lakini Mungu sasa nenda Afrika. Unasema oh, mimi bangu wa kiroho yuko Nigeria. Wewe mhubiri unasema babako wa kiroho yuko Nigeria, wewe ni pumbavu tu. Wewe na wale ambao wanasema kule wale wanaimba hip hop.
Nilizaliwa Tanzania kimakosa, itakuwa nizalie Ulaya. Na wewe unasema mimi babangu kidogo yuko Nigeria, wewe ni kama hawa tu. Mimi nasema kuzaliwa Tanzania hakuna kitu, nafurahi, najipongeza sana, namshukuru Mungu sana kuzaliwa Mwafrika. Tena hiyo inatakiwa wazungu hiyo waimeze kabisa. Wasifikiri mimi najuta kama kuna Waafrika wenzangu wanajuta kuwa Afrika ni au ni shauri yao. Mimi nasikia fahari sana kuwa Mwafrika. Ningeambiwa leo nipige kura, sasa mimi ndio utanitisha nini nacho kizungu chenu? Kizungu si kama Kimasai tu. Kwa tofauti kubwa sana kati ya Kizungu, Kiingereza na kusoma. Kwani Wafaransa wanaongea Kiingereza? Hawajasoma. Wewe mjinga tu. Kwani Mchina anayeongoza kwa teknolojia duniani anajua Kiingereza? Maana tofauti kati ya Kizungu na Kiingereza. Kizungu hata kie nacho ni Kizungu. Si Kizungu tu. Kwani wale Wabelgiji kule wanaongea Kiingereza? Alafu ndivyo wadharau nyewe mnao sema sana lugha ya Kiingereza, ho hi ho yo easy you morning morning how are you how are you. Mjukuu wangu Abigail anapiga kimombo, kimpa mtihani wa Kiswahili Kiswahili anafeli. Mpe wa kimombo. Hiyo nilikuwa nitaka ni wadharau. Abigail huyu ukimpa mtihani kwa Kiswahili anafeli. Mpe wa Kiingereza. Juzi kapata kwa mfano mtihani kwa Kiingereza pale Kibo sijui nini secondary nini primary sijui nini, ampata 100 100 100 100 100 mtihani kwa Kiingereza. Wewe una maana kwamba Abigail ana akili zaidi ya mimi? Sababu anajua Kiingereza. Ana akili zaidi ya mimi. Najifunza lugha, mawasiliano tu. Lakini pia tukikomaa itabidi na wao tuwalazimishe wajifunze Kiswahili tukikomaa. Kitu gani? Kiingereza ilikuwa sio lugha ya kwanza Ulaya. Miaka iliyopita Ulaya ilikuwa ni wanaongea Kilatini. Waingereza wakakomaa. Wakalazimisha wazungu wenzao wote waheshimu Kiingereza. Mfaransa amekomaa na Kifaransa chake. Amesababisha mataifa baadhi ya Afrika yote yajifunze Kifaransa. Mchina yeye anataka akomae. Na sisi ndio anataka ianze iwe ya dunia. Na amekomaa. Sisi hapa ndio mbumbumbu tu. Ukisikia tu kizungu, how are you? I love you. I love you too. Amesema tunakupenda. Hamna lolote. Kwa mimi ningeambiwa leo mzee upako unapiga kura kuzaliwa nani, na kwa pia mama yangu mifupa yake igeuke. Ningepiga kura kuzaliwa Mwafrika. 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 Tena Mwafrika mweusi yule kabisa. Mwafrika. Najua haya maisha sitayaishi, wala sitakuja kuyaona. Lakini kama Yesu hataja, kama parapanda italia, vizazi, hii ni mbegu ninapanda. Maisha ndio leo sisi waliishi baba zetu miaka 2000 iliyopita. Huko mbele ya safari watasema kuna mhubiri mmoja zamani, zamani sana alikuwa na msimamo huu. Ila tu anasema hekima maskini haisikilizwi, ndio kwa kinamponza. Lebanon, Beirut juzi kule bomu. Lebanon ni maskini. Nafuu wananchi wa Manzese. Nchi yao maskini kiuchumi. Inashuka kiuchumi kila siku. Nikasema sana, nikamwambia wewe tulikuwa na hivi. Hawa jamaa sasa Dar es Salaam wakija wapite hapa. Hey, wazungu, unaona wazungu wale? Sema wewe hawa ni wamachinga kule Lebanon kule, wamachinga tu hawa. Nafuu huko kwenye bajaji, hawa hata bajaji kwao kule hawana. Malofa tu. Czechoslovakia, Poland. Vinchi maskini. Mkija hivi, kija hapa, wewe unaangalia tu rangi mzungu. Wa Poland tu wale wametoka Czechoslovakia kule. Wametoka Yugoslavia kule maskini Bosnia.
Kosovo. Kwa hiyo nikiambiwa leo ndio na ndio. Paulo alisema mimi ni Mwebrania. Mimi ni Mwebrania. Kwa habari ya sheria mimi nilikuwa Farisayo, ni Myahudi. Najua sintaishi maisha sio kuja kuyaona, lakini najua ni Mungu anasema na nchi hii, anasema na wewe kupitia moyo wangu kwamba iko siku huko mbele ya safari huko, kama Yesu hajarudi. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Biblia Sulemani anasema 26 mlango wa kwanza, kama theluji wakati wa joto na mvua wakati wa mavuno, kadhalika heshima haimpasi mtu mpumbavu. Narudia, heshima haimpasi mtu mpumbavu. Kwa nini? Tuongee wakati mwingine. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama bayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haitakupiga. Laana isiyo na sababu haitakupata hata wafanyaje. Mijeledi kwa farasi, lijamu kwa punda, na fimbo ya mpasa mtu mpumbavu. Jihadhari sana. 4, usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, usije ukafana naye. Mpumbavu akisema nyamaza kimya, usimjibu, sivyo utafanana naye. Usijibu mtu mpumbavu. Akikutukana nyamaza, mhesabu ni mpumbavu tu, usimrudishie, usimwambie mjinga mwenyewe, kichwa kama mamako, kichwa kama babako, usijibu, nyamaza. Kunyamaza ni uungwana. Ole wake anayepeleka ujumbe kwa mkono wa mtu mpumbavu, ujikate miguu yake na kinywa chake utajaa hasara. Unapeleka ujumbe kwa mkono ya mtu mpumbavu, utapata hasara. Katika jambo lolote usimtumie mtu mpumbavu, utapata hasara. Wapendwa, si maneno yangu, ni Biblia, Misali 26, maneno ya Mfalme Sulemani. Miguu yake ashemeaye huwa dhaifu, kadhalika jambo jema la hekima likinena na mtu mpumbavu huhesabiwa udhaifu tu. Mtu mpumbavu hata kwa Bwana asifiwe, haikolei munyu, haigusi, haina utashi. Mtu mpumbavu hata sasa Mungu anatembea hapa, Mungu anaonekana, haigusi. Maana ni mpumbavu. Kadhalika na kadhalika kadhalika na kadhalika katika maeneo mengine yote. Maana mtu mpumbavu hayakati kiu ya muhitaji. Maana mtu mpumbavu. Mpumbavu. Kama mfuko wa vito katika chungu, vito, madini ya thamani. Kadhalika mtu unapothubutu kumheshimu mtu mpumbavu, mtu mpumbavu hastahili heshima yako. Anasema Mfalme Sulemani mwana wa Daudi. 9, kama mwiba unavyoingia katika mkono wa mlevi hasikii maumivu, kadhalika Maneno yenye hekima yakinenwa na mtu mpumbavu hayana utashi, hayana mashiko. Maana yamenenwa na mtu mpumbavu. Misali, mashairi mazuri kama Selemani yakinenwa na mtu mpumbavu yanakosa mashiko. Fundi stadi 10 ufinyanza vitu vyote, bali amwajilie mtu mpumbavu ni kama na ajiri wapita njia tu. Mtu mpumbavu hastahili kuajiriwa, hastahili kuwa karibu yako. Mtu mpumbavu kama vile mbwa anavyorudia matapiko yake mwenyewe, kadhalika mpumbavu hurudia upumbavu wake kutwa kuchwa. Maana mpumbavu hata ukimtwanga ndani ya kinu, upumbavu wake hautamtoka. Hata umuombee, umfanyie maombezi, umpeleke kwenye maombi, hayo hakuna lolote. Imeandikwa watu wabaya wameomba kwa ajili ya siku mbaya. Si maneno yangu wapendwa. Biblia ishagi tunaweza kuona natabiri. Njooni kesho wote nitawatabiri. Hakuna. Hii ni msitu mnene. Lakini mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Mwana mwenye hekima humfurahisha mamaye. Na hakika mkono wa mtu mwenye hekima utatawala. Amen.
Usikose ibada kesho Jumapili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili na maombezi Tanzania ambaye amedumu zaidi ya miaka 37 katika huduma ya Injili, mwenye mafundisho na mahubiri yenye mashiko. Anajulikana kama Chuma cha Reli, Antony Lusekelo, Supercharge ama Transformer. Njoo uchukue baraka zako. Yeye atashughulika na mahitaji yako tu, hatachukua dini yako. Dini yako atakuachia. Yeye atakufundisha na mafundisho yake hayabagui dini.
Nchi takatifu, nchi takatifu.
Mzee wa upako Katapila ama Transformer ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia luninga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa kwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yako makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni Interchange. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo. Huduma ya usafiri inapatikana hadi kanisani kwa mzee wa upako. Huduma hii inapatikana kesho Jumapili. Nyote mnakaribishwa kuhudhuria maajabu ya Bwana Mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote na makabila yote na dini zote.